Yes, mambo vipi? Ndugu yenu Mwamba hapa wa MwambaFix. Napenda sana kuwatambulisha kipengele chetu kipya au segment yetu mpya kupitia MwambaFix, na segment itakuwa inaitwa Chumba cha Ushauri. Segment hii itakuwa inawajia kila siku kupitia platforms zetu zote za mitandao ya kijamii MwambaFix. Kwenye segment hii utapata fursa ya kushauriana, kumpa ushauri mwenzetu yeyote ambaye atakuwa amekumbwa na madhila na akaamua kushare nasi madhila yake ili tuweze kumshauri. Karibu sana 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 uweze kuifuatilia segment hii ya Chumba cha Ushauri, na leo ndiyo tunaanza nayo. Kuna ndugu yetu anaitwa Lilo, anasema alikuja mjini kwa ajili ya masomo. Alichaguliwa kujiunga na chuo cha maji kilichopo Ubungo, Dar es Salaam. Lilo anatuambia familia yake ilikuwa ni familia duni sana. Hata kuja Dar kwa ajili ya kujiunga na chuo alitumia pesa ambayo aliuza vimbuzi vyake alivyopewa urisi na marehemu bibi yake mzaa baba. Lilo anasema alipojua tu kuwa amepangwa chuo cha maji, alishauriana na wazazi wake wawasiliane na mmoja kati ya watu wa pale kijijini kwao ambaye anaishi Dar es Salaam ili aweze angalau kuwa mwenyeji wake na ikiwezekana apate pa kufikia, kwa sababu pesa ya kujikimu chuoni itakuwa mtihani kwake. Lilo anasema wazazi wake walifanikiwa kuongea na mzee mmoja pale kijijini, mzee ambaye mtoto wake alikuwa akiishi Dar es Salaam, na kwa kudra za Mungu mambo yakaenda vizuri, akakubaliwa kuwa atafikia kwa huyu jamaa ambaye wanatoka naye kijiji kimoja. Tena jamaa alimkubalia kabisa kuishi naye, yani alikubaliwa kuishi nyumbani kwa huyu jamaa kwa muda wote atakaokuwa Dar kimasomo. Lilo anasema alipofika Dar akapokelewa na huyu jamaa. Anasema kabla alikuwa anamsikia tu pale kijijini kwao mara kadhaa alipokuwa akirudi kusalimia wazazi wake, lakini sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafahamiana naye, hapana. Lilo anasema alipofika alipokelewa na huyu jamaa ambaye alijitambulisha kwake kwa jina la Tom, akamwambia awe anamuita Uncle Tom. Lilo akamwambia sawa. Lilo anasema Uncle Tom akamchukua wakapanda daladala wakarudi mpaka nyumbani kwa Uncle Tom. Uncle Tom alikuwa akiishi katika nyumba ya kupanga. Alipanga maeneo ya Magomeni. Alipanga vyumba vitatu, yani vyumba viwili na sebule. Lilo anatueleza, anasema jinsi palivyokuwa pamekaa pale kwenye ile nyumba Uncle Tom alipokuwa akiishi, ilikuwa ukiingia kwenye kordo ya ile nyumba upande wa kushoto kulikuwa na mlango mmoja tu. Ukiingia ndani ya ule mlango ndiyo sebule. Halafu mule sebuleni kushoto kuna mlango wa kuingia kwenye chumba cha kwanza na kulia kuna mlango wa kuingia kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa ndio chumba cha pili. Chumba kimoja alikuwa akilala Uncle Tom na mkewe, na chumba kingine kilikuwa ni chumba ambacho kipo tu, walikuwa wakifanya kama store au chumba cha wageni mara moja moja walipopata wageni. Lilo anatuambia walipofika pale nyumbani kwa Uncle Tom ilikuwa ni usiku wa saa 3. Uncle Tom akamtambulisha kwa mkewe. Lilo anasema alimsalimia shikamoo shangazi. Yule mama akamuitika. Alikuwa ni mama mtu mzima kidogo, sio mtu mzima sana, lakini alikuwa katika umri ambao ana uwezo wa kumzaa Lilo, yani umri kama wa mama yake mzazi. Lilo anasema baada ya kusalimiana, yule shangazi alimuitikia na kumkaribisha vizuri sana. Ukaribisho wake ulijieleza ni jinsi gani mama yule alikuwa ni mkarimu. Anasema akatenga chakula mezani, wakala chakula cha jioni pamoja. Lilo akaonyeshwa chumba chake cha kulala, akaonyeshwa na bafu ili ajimwagie maji kabla ya kulala. Lilo anasema akaingia chumbani, akavua nguo alizokuwa amevaa, akavaa pensi na shati, kisha akaelekea bafuni ambapo ilikuwa ni kwa uani, unatoka nje ya korido ya vyumba ndio unaenda uani. Huko ndio palikuwa na vyoo na jiko. Lilo anasema akaoga, alipomaliza akarudi zake kulala.
Anasema alilala usingizi mzito kidogo sababu ya uchovu wa safari. Alipolala hakuhisi chochote kwa jinsi alivyokuwa amechoka. Anasema baadaye usiku akawa anasikia sauti kama vile watu wanazozana. Akainuka kusikiliza kwa makini kuwa anaota au sauti zile zilikuwa ni za kweli. Anasema kusikiliza akasikia ni Uncle Tom na mkewe wanazozana pale sebuleni. Akawa anasikia mke wa Uncle Tom akisema hivi namna hii, halafu useme niwe mvumilivu, navumilia nini mimi? Yaani wewe ukinigusa tu umemaliza haja zako, unaniacha mimi nabaki nateseka, unaniacha na kiu changu. Hapana, siwezi. Nimeshakupa kila dawa, naona imeshindikana. Mume wangu, nimeshakwambia mimi pia ni binadamu, tena binadamu kamili, ninayekula na kushiba. Sina uzee huo. Kiu yangu naikataje sasa? Nitaimalizaje kiu yangu? Lilo anasema akamsikia Uncle Tom akisema, sikia, tuliongea nini? Tulishaongea haya. Kijana si ndio huyo? Ndio kwanza amefika. Sasa lazima nimkusanyie nguvu ya kumueleza. Unajua si jambo jepesi kumwambia mtu akusaidie kukidhi haja za mkeo. Lilo anasema akashtuka sana kusikia vile. Akajiuliza anachosikia ni kweli au anaota. Anasema akamsikia yule shangazi akisema, sikia, huyu kijana sio ndugu yako wala huna ujamaa naye, ni mtu tu kutoka kijijini kwenu, umeombwa aje akae kwako ili asome. Sasa hawezi kuishi humu bure tu, lazima afanye tunachotaka. Lilo anasema baada ya maneno yale ya shangazi, akasikia mlango wa chumba alicholala unagongwa. Akasikia sauti ya shangazi inasema, kijana, hebu njoo mara moja, njoo njoo njoo, tuna mazungumzo na wewe. Lilo anasema ikabidi ajifanye anatoka usingizini kama vile haelewi kitu. Alipotoka yule shangazi akamwambia Uncle Tom, haya, mwambie sasa, mweleze. Lilo anasema Uncle Tom akiwa ameinamisha uso wake chini akamwambia Lilo, nisikilize kijana wangu, nilikubali uje kuishi hapa kwangu kwa kipindi chote utakachokuwa unasoma, lakini kuna jambo nitaomba tu ulitekeleze kama nitakavyokueleza, na itabidi liwe siri yako, usimueleze yoyote yule. Lilo anasema akawa yupo kimya, anamsikiliza tu Uncle Tom. Uncle Tom akamwambia, mimi umri wangu umeshasogea sasa, nakuwa napata changamoto sana kwenye baadhi ya mambo, hasa kwenye jambo moja. Lilo anasema akawa ameendelea kukaa kimya, anasikiliza. Yule shangazi akamwambia Uncle Tom, hebu mueleze bwana. Lilo anasema Uncle Tom akasema, huwa napata changamoto kwenye kukidhi haja ya shangazi yako. Najua wewe ni mtu mzima, utakuwa unanielewa. Sasa shangazi yako anakuwa anabaki na kiu, nashindwa kumridhisha. Najua ni kitu cha ajabu, lakini sina jinsi. Nitaomba uwe unanisaidia katika hili. Najua wewe bado kijana, damu bado inachemka. Tafadhali nistiri katika hili. Lilo anasema yule shangazi akasema, mbona kama unamuomba? Hebu sikiliza kijana, hapa nyumbani kwetu, ili uishi humu kwa kipindi chote utakachokuwa unasoma kama wazazi wako walivyoomba, utatakiwa kuhakikisha hichi ulichoambiwa ndio inakuwa kazi yako. Kinyume na hapo, humu hakuna nafasi yako. Sasa utaamua unakaa hapa usome huku ukitekeleza hili jukumu ulilopewa, au utafute pa kwenda. Uamuzi ni wako. Lilo anasema baada ya yule shangazi kusema vile, Uncle Tom akamwambia Lilo, nimehangaika sana kutatua hili tatizo, lakini imeshindikana. Nilipoombwa uje kuishi hapa, nilishukuru Mungu, umekuwa kama mkombozi wangu. Najua ni jambo gumu kidogo, Lakini sina jinsi. Kijana wangu, na kuomba nistiri katika hili. Uwepo wako humu ndani utarahisisha. Kwanza itakuwa ni siri, haitokuwa fedhea kwa watu wa nje huko. Mjini hapa, taarifa kama hizi zikitoka nje, zikafahamika na watu, mimi ndiye nitakayefedheheka. Kwa hiyo usimuogope shangazi yako, hivi vitu vipo tu. Wewe ni kijana wa kiume, kijana mkubwa. Naomba nikukabidhi rasmi hili jukumu. Ukilitekeleza inavyostahili, utaishi hapa kwangu kama mfalme kwa kipindi chote unachosoma mpaka umalize masomo yako. Jamani, hili ndilo lililomkuta Lilo, na kwake limekuwa zito. Amekuja kwenye chumba cha ushauri, ameliweka mezani. Sasa niwakaribishe sana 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 tuweze kumshauri Lilo afanye nini. Anatusikiliza, weka ushauri wako kwenye comment, Lilo atausoma. Asante sana. Mimi naitwa MwambaFix. Hii ni chumba cha ushauri na MwambaFix.